Austin Maina Kihara ni miongoni mwa wanafunzi waliofika katika makao makuu ya Baraza la Mitihani KNEC kutaka kujua ni nini kilichokwenda mrama.
Tumewambia sijui tungoje mpaka 9th. Na 9th ndio selection za shule zinaisha. Sasa nitaenda wapi?
Taarifa za kukosa alama ni za kutamausha.
Nilipoambia mtoto naye hakulala, alibaki amekesha akilia kwa machozi, kwa machungu. Nami mzazi nilisikia uchungu kwa niaba ya mtoto.
Kaimu afisa mkuu mtendaji wa KNEC Mercy Karogo anawalaumu watahiniwa.
This was a result of incorrect index numbers, which came as a result of candidates changing the wrong index numbers, and we have to collect them manually.
Wachia watu wa press waone GSU ndani. Wafungulie, wafungulie.
Kusubiri marekebisho hayo kumewatia kiwewe waliokosa alama zao.
No child will be negatively affected because of this in the Form 1 selection process.
Huku hawa wakilalamika, wenzao wanasherehekea. Alex Kalama Charo wa shule ya Redeemed Academy aliongoza katika kaunti ya Kwale kwa alama 420. Na huko Siaya, licha ya kuwa baadhi walikosa matokeo, ilikuwa ni bashasha kwa Odhiambo Derrick Otieno wa shule ya msingi ya Central aliyezoa alama 422. Nicole Makada wa shule ya msingi ya Sidundo na Vincent Otieno Opio wa shule ya msingi ya Awelo walipata alama 423 na 422 mtawalia. Kwingineko, Nyahururu New Life Academy ilipata mwamko mpya baada ya John Blair Kariuki kupata alama 429 huku Manase Mwaneki Mbogo akizoa alama 425. Liwinko Morio Maina wa Nyahururu Highway Schools alipata alama 425. Naye Sharon Wanjira kutoka Runyenjes Embu akaiweka juu shule ya msingi ya Petroc Premier alipozoa alama 412. Huku Austin Kihara na wenzake wakifadhaika kwa kukosa matokeo, ni matumaini yao kuwa KNEC itatimiza ahadi iliyotoa. Licha ya wanahabari kuzuiwa kuingia ndani ya lango la makao makuu ya Baraza Kuu la Mitihani, wazazi wangali wanaingia kutaka kujua hitilafu hiyo ilitokea wapi na ni lini watapata matokeo ya mtihani. Simon Kigamba, Citizen Nipashe, Nairobi.